Hello guys, mko aje? I hope mko poa. I hope mnaendelea poa. This is Dmk Favoured TV. And first of all, I just want to welcome you here. Kama uko hapo hivyo, you are most welcome to this YouTube channel and feel at home where each and every story ambayo inakuja tunawaletea so that pia nyinyi mjue what is happening on the ground and even in the whole nation, even the world, ama namna gani? So stay tuned hapo hivyo, na kama we ni mgeni, if you are not subscribed to this YouTube channel, make sure you subscribe to this YouTube channel. And guys, kusema ukweli, it is like the world is getting to an end. Ni kama dunia inafika mwisho because mahali penye tumefika sioni kama mambo inaendelea vizuri, sioni kama kila kitu iko sawa. Unajua kuna some things zina happen mpaka mwenyewe unashindwa, where are we heading to as a nation, as human beings? Yani utu ilienda wapi? Utu ilienda wapi? Yani utu imeisha kwa watu kabisa, completely. Utu imeisha kwa watu kabisa. So kuko hivi, I want you to listen to this very keenly and carefully. Fanya hivi, relax. Kama huja subscribe, subscribe to this YouTube channel, like the video and make sure you ring the notification bell tukiendelea kuwatch pale, kwa sababu mambo iko hapa ambayo ni mzito kabisa, mambo ambayo mpaka hata nashindwa, kwani watu waligeuka wakakuwa wanyama. Hata wanyama ni wazuri kabisa. Sasa kuko hivi, there is this lady ambaye anakapitia akiwa na bwana yake, tuseme tu ni familia, it is a family. Kuna huyu lady ambaye mnaona hapa ambaye akiwa na bwana yake kuna majanga ambayo imeweza kuwapata pale, na majanga haya yamepata this lady ambaye mnamuona hapa. Na this lady aliyapata haya majanga wakati alikuwa ameenda kupata mtoto pale hospitalini. Nataka kuambia kwamba hizi mahospitali zenye mnaona hizi, hizi mahospitali zenye mnaona hizi ziko na mambo mengi kabisa, ziko na mambo mengi. Kuna mpaka wachawi ndani. Mtu mwenye anataka kumaliza mtu, kumtoa uhai, sio ni mchawi? Huyo ni mchawi. Sasa nataka tuanze story ile ambayo imefanya sasa nikuje hapa, nikuje kuambia chenye kiko sasa, kila kitu yenye iko. Sikizeni. Kuna huyu lady ambaye mnaona hapa. Huyu lady alikuwa ameenda kupata mtoto. Alikuwa ameenda kupata mtoto, na vile alikuwa ameenda kupata mtoto, kuna mambo iliweza kumtokezea pale. Kuna mambo iliweza kumtokezea pale, lakini haikujulikana wakati huo. Haikujulikana wakati huo. Ako na watoto wengine pale wakubwa. Lakini sasa huyu mdogo, wakati alienda kupata huyu mtoto mdogo, kuna mambo iliweza kumpata pale kwenye hospitalini ambayo hayakuwa mazuri hata kidogo. Mambo ambayo yamemuumiza mpaka saizi, yanafanya mpaka anasuffer saizi, pamoja na familia mzima, mpaka mzee wake, wote wanaumia. This lady alitolewa figo kwa hospitali wakati alikuwa ameenda kufanyiwa operation mtoto apate mtoto. Hapo ndipo aliweza kutolewa nini? Kutolewa figo. Sasa kuko hivi, huyu mama hakujua wakati huo figo yake imetolewa, hakujua na hakufahamu, kwa sababu wakati wanafanya hiyo mambo wanafanya kama wamejificha. Ni watu ambao wanatumia akili, they are after money. Sasa mama alichokorwa, akafanyiwa CS, mtoto akatoka. Vile mtoto alitoka pale, wakajua sasa this is the only opportunity and opportunity comes only at once. Wakaona watoe figo moja ya upande wa left ya huyu mama. Mama akabaki na figo moja. Huyu mama ameanza kupata matatizo wakati hiyo figo ilitolewa, na akakuja akatoka akaenda nyumbani. Kwa hivyo ilifanyika, hakujua chenye kiliendelea, yeye akaenda nyumbani, amepata mtoto, ako sawa. Lakini sasa mambo ilikuja ikalipuka, ikakuja ikaharibika. Mama akaanza kufura tumbo, mwili ikaanza kubadilika pale, mambo ikakuja ikaanza kuchange.
Na unaona figo ndio inakuanga inasafishanga mpaka damu. Unaona? Figo ndio inasafisha mpaka damu. Sasa wakati damu haiko safi, mambo inaanza kubadilika kwa mwili. Mama anaanza kufura tumbo, anakaa kama mtu mwenye ako na mimba na sio mimba. Sasa bwana yake ikabidi sasa wampeleke hospitali aende angaliwe. Kwenda kuangaliwa pale ndio ikajulikana kwamba kai, mambo ni tofauti. Mambo ni tofauti. Sio vile walikuwa nafikiria. Akapata figo moja hakuna, figo imeenda. Figo imeenda, haiko. Hakuna. Mama hakuwa na mashida, alienda kupata mtoto vizuri akiwa na figo zote mbili, lakini anarudi nyumbani na mtoto na hana figo moja. Figo moja imeenda. Na kulingana na zile story ambazo ama ile habari yenye iko, huyu mama hawa watoto wake wengine amewapata kupitia kwa njia normal. Hajawahi fanyiwa CS tena. Huyu mtoto mdogo ndio wa CS peke yake. Hao wengine wote amewapata kwa njia ya kawaida pale. Huyu mdogo ndio amefanyiwa CS, na hapo ndipo hiyo figo iliweza kutolewa. Maana hata wakati huyu bwana yake alienda aliuliza daktari pale, daktari alimjibu ujinga sana, akasema kwamba hata saa zingine hata mtu anazaliwanga na figo moja. Tunazaliwa na figo moja. Na wao hao wao ndio waliweza kutoa hiyo figo. Hao ndio waliweza kutoa hiyo figo. Wakaenda wakauza. Kwa sababu wanajua hizi figo ziko na pesa, figo moja ni milioni 2, sijui milioni 3, sijui ni pesa ngapi. Waliona wakaona huyu mama sasa yeye ni mtu ajielewi, watoe figo waende wauze wapate pesa. Ni vibaya. Vibaya sana. Tunaendelea bado. Nitawaambia mpaka hospitali ni gani. Nitawaambia mpaka hospitali ni gani. Kwa sababu there is no way you can take advantage ya mwanamke kama huyu ambaye ako na shida, hadi sasa unataka kutoa figo yake uende uuze, wewe ubaki na pesa, uache mwanamke akufe kule mwenyewe. Familia yake iendelee kusuffer pande lingine. Wakati mwanamke ameenda pale kwa hospitali kufanyiwa, kuangaliwa shida iko wapi, wakiwa na bwana yake, hapo ndio walikuja wakagundua kumbe. 'Cause pale lazima wanaangalia kwanza, wanafanyiwa scanning, wanaangalia vizuri sana pande ya tumbo nini na nini. Lakini wakati walienda pale kwa hiyo hospitali, kurudi pale kwenda kuangaliwa, wakati wanaangalia wakaona ako na figo moja. Ndio bwanake akamuuliza huyu daktari huyu mwingine huyu mdogo, akamuuliza, kwani mbona unashindilia pande moja hivi? Pande ingine hii figo ya pande ingine iko wapi? Akamwambia, mimi sijui, labda tuulize daktari mkuu, daktari mkubwa. Kwenda kuuliza daktari mkubwa, daktari mkubwa alimjinga venye alimjibu venye anataka. Ujinga yote akamjibu na ujinga yote. Ya kwamba hata mtu anaweza kuzaliwa na figo moja. Mtu anaweza kuzaliwa na figo moja, surely. Ukijuanga we nyinyi ndio mmechukua figo ya mtu, mumeenda kuiuza. Mmewacha mtoto wa wenyewe, mama wa watoto wake, mke wa bwana yake akisuffer pale. Maisha yake imebadilika kabisa. Saizi ni kama hope hakuna. Kwa sababu nyinyi mmeshazorotesha maisha yake, mmeshachukua figo, mkauza, mkaweka pesa kwa mifuko. Mumeua mtu wa wenyewe. Mmemaliza mtu wa wenyewe. What is that? Nini hiyo? What is that? Huyu mama si ati alienda kujifungulia mahali pengine, ama si ati amefanyiwa operation mara nyingine tena, ati tunaweza sema ya kwamba labda kuna mahali penye alienda kufanyiwa pale operation ya kwanza ama ya pili ama ya tatu, huko ndio aliweza kutolewa hiyo figo. Hapana, hakuna mahali pengine, hajawahi fanyiwa operation tena, hajawahi. Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kufanyiwa operation. Na hiyo mara ya kwanza kufanyiwa operation, hapo ndio figo yake inakuja inatolewa. Mama anaenda nyumbani na mtoto, figo hakuna, imebaki na daktari pale.
Wanaenda kuuza wapate pesa. Maisha ya mtoto wenyewe imeharibika pale. Saizi dunia ni kama imeisha. Watu hawana utu. Hatujui ni wapi watu wagani tutakuja kuamini. Even the politician hatuwaamini. Madaktari ndio hawa tena, kuaminika tena imekuwa ni shida. Saizi mtoto wa mtu kwenda kwa hospitali kufanyiwa CS, unaenda ukihofia maisha yake, hujui atarudi akiwa namna gani. Kama hii ndio figo imetolewa, si ni kuonyesha kwamba this thing imekuwa ikihappen mara nyingi sana. Na hawa ndio watu wamekuwa wakiua watoto wenyewe pale kwa sababu ya kubenefit maisha yao. Unatoa mtu figo, unaenda unaiuza, unapata pesa, mtoto wenyewe anaenda anaangamia. And najua saizi pengine daktari yako saizi ana smile kwa sababu ya pesa ya figo ya wenyewe. Na ningependa hiyo hospitali ichukuliwe hatua, huyu daktari achukuliwe hatua, kwa sababu there is no way unaweza kutoa mtu figo uende uuze, mtoto wenyewe abaki akiwa na mashida, alafu unakuja unaongea venye unataka. Sasa guys, kuko hivi. Kuko hivi. Najua mnangojea kusikia hospitali ni gani. Najua mnangojea kusikia hospitali ni gani. Ile hospitali ambayo huyu mama aliweza kujifungulia huyu mtoto, hakujifungua kwa njia ya kawaida. Alijifungua kwa njia ya CS ama kufanyiwa upasuaji. Na huyo mtoto ndiye alikuwa wa pekee kufanyiwa upasuaji. Hao wengine alikuwa anawapata normal way, in a normal way. Kwa hivyo hatuwezi sema ya kwamba ati alitolewa mahali pengine. Hapana. Penye alifanyiwa operation na huyu mtoto wake, huyu wa mwisho mdogo, hapo ndipo aliweza kutolewa hiyo figo. Kwa hivyo mambo yote yako hapo, haiko mahali pengine. Hatuwezi kupeleka malalamishi mahali pengine. Ile hospitali ambaye imeshikwa na hii maneno ambaye tunaambiwa na huyu mama na huyu baba, this family, ni hospitali ya Mama Lucy. Hospitali ya Mama Lucy, hospitali ya Mama Lucy, Mama Lucy Hospital. Your doctors wamekuwa wauaji, wamekuwa wezi wa figo, wamekuwa wezi wa figo, waende wauze, waue watu wa wenyewe. Wametoa figo ya huyu mama, wakawacha mama anaumia, maisha ya mama imebadilika, mama hana hope tena, na wao hiyo figo wameenda wameuza, wamepata pesa. Mama Lucy Hospital, hospitali hii imulikwe kwa njia zote, na huyu daktari ambaye aliweza kufanya operation huyu mama akaweza kumtoa huyu mtoto na akatoa mpaka figo. Mama akaenda nyumbani na mtoto, daktari akabaki na figo. Huyu daktari aprovidiwe, atolewe, aletwe. We will not allow that. Hatutakubaliana na hiyo. Bibi zetu hawatakuwa waenda kujifungua kwa hospitali, hawatakuwa waenda kufanyia operation kwa hospitali. Akienda pale anarudi na figo. What if akienda huko arudi bila figo zote? Aende huko alafu atolewe figo zote, arudi bila figo. Wao wanataka kwenda kufanya vitu zao, waende waziuze, wapate pesa, watuulie watoto wetu, watuulie wake zetu, watuulie mama zetu. Mama Lucy Hospital, nyinyi ndio mnatajwa katika hii scenario. Nyinyi ndio mnatajwa katika hii maneno ya figo ya huyu mama kupotea, ya figo ya huyu mama kutolewa. Na huko ndiko huyu mama aliweza kufanyiwa operation, mtoto akatoka akaenda naye nyumbani akabakisha figo huko. Saizi mama hawezi kaa bila kwenda dialysis. Anaishi maisha ya dialysis Kila wakati, kila wiki anaenda kufanyiwa dialysis. Na hiyo yote ni pesa. Asipoenda dialysis, tumbo yake inafura, anakaa ni kama mtu mwenye ako na mimba na hana mimba. Kwa sababu nyinyi watu ambao ni greedy, watu ambao ni wauaji, watu ambao ni wakora wa Mama Lucy Hospital, mliweza kumfanyia operation mkatoa figo yake. Now it is up to you. You provide that doctor mwenye aliweza kumfanyia operation akuja aseme figo aliipeleka wapi. Figo aliipeleka wapi? Mama Lucy Hospital, Mama Lucy Hospital, Mama Lucy Hospital. Yeah, it is you. You will provide figo ya huyu mama pamoja na huyo daktari mwenye alifanya hii kazi. Wacha hivyo anaongea akisema ati mama ati alizaliwa na figo moja. Atasema kama yeye ndiye alimzaa akiwa na figo moja, akamulika akaona alikuwa na figo moja. Akuja aseme. Now you are trying to put fear in our homes ya kwamba watoto wetu wasichana wataenda kupata watoto kwa hospitali pale kwa njia ya kufanyiwa CS kwa sababu watatolewa figo zao. Mabibi hawataenda pale kwa hospitali kufanyiwa CS, wataibiwa figo. Ni kwa sababu ya ulafi yenyu. Kitu ya kwanza, maisha ya huyu mama imebadilika. Huyu mama hawezi kaa bila kwenda medication. Huyu mama anataka special food kila wakati. Hawezi kula chakula ya kawaida kama zingine zenye tunakula. Anataka special food. Huyu mzee hana kazi. What will he do? Kuna watoto wengine ako na wao. Hao watoto wanataka kwenda shule, wanataka kukula hao watoto, wanataka kuvaa. How will this family survive? Mama ako na hii mambo yote ambayo mliweza kumwekelea. Hii familia ita survive namna gani? Dialysis hiyo ni pesa. Huwezi enda bure. Hiyo ni pesa unaenda kupeana kule kwa hospitali. Aenda asafishwe figo na kuangaliwa. Na figo zenye zinasafishwa hata hakuna, ni moja peke yake imebaki, ingine imeenda. Wajinga wamebeba, wameenda kuuza huko wapate pesa. Hizi pesa mtuambie zitakuwa zinatoka wapi? Nyinyi madaktari wauaji. It is very sad kuona mwanamke kama huyu anapitia machungu kama haya, anapitia uzito kama haya, huu ambao aliweza kuwekwa na mtu ndani yake ili aweze kubenefit maisha yake mwenyewe. Tutaenda kujificha wapi jameni? Where are we going to hide ourselves? Unaenda hospitali ukifikiria umeenda kupata matibabu, kumbe umeenda kutolewa na kufanya ugonjeke zaidi, hata kuangamizwa na kuuawa. Pesa imefanya kila mtu yani watu wamekuwa tu wauaji. Mama Lucy Hospital, you must provide that doctor mwenye alifanya hiyo mistake, mwenye alifanya hiyo ujinga, mwenye alifanya hiyo fala, alete figo, arudishe kwa mwili ya huyu mama, maisha ya mama irudi vile ilikuwa. Failure to that, ni nyinyi tunamulika. Mama Lucy Hospital, ni nyinyi tunawamulika na lazima mutapeana. Saizi maisha ya huyu mama imebadilika jameni. Huyu mama atatoa wapi pesa ya kuendaga dialysis kila siku, ya kusomesha watoto wake, ya kujikimu yeye kiafya? Mnaona chakula yenye anakula ni chakula ambayo ni special. Mzee ndio labda ana kazi. Now mpeane hiyo figo, mpeane huyu daktari akuja apeane kila kitu. Sisi hatutawabembeleza. No, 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 no. Hapana. Enough is enough. Hamtatubeba ujinga, Hamtabeba wanawake ujinga kwa sababu ya tumbo zenyu. Mama Lucy Hospital, Mama Lucy Hospital, Mama Lucy Hospital. Si hospitali ingine inatajwa, ni nyinyi mnatajwa katika hii video.
Ena mĩaka 2 na mĩeri 8. Tuthiaga o Monday na Thursday.
Na rĩu mwarĩkirie kũmenya atĩa rĩngĩ ya higo yakorirwo ĩkĩrutĩrwo kũrĩa agĩrire kana mbere ĩyo nĩ athĩnjĩtwo rĩngĩ kana nĩ arĩ athĩnjwo rĩngĩ?
Mwana ũyũ mũrona haha, aya angĩ ahetwo nomo, na thutha wa kũgĩa mwana ũyũ aninire, ona ndaninire mweri, nĩho thĩna wake wambĩrĩirie kũimba mwĩrĩ, gũkorwo ena mathĩna maingĩ. Rĩu rĩrĩa ndamũtwarire ka health center ke harĩa Utawala, ngĩrwo ndĩmũguthũkie Kenyatta. Mũrata wakwa ũrĩa twarĩ nake akĩnjĩra twamba kũmũtwara Kenyatta tũgũthiĩ kũndirĩ tondũ tũrĩ ageni, reke ndĩmũtware twambe tũguthũke Kiambu. Kũu nĩkuo twamũtwarire. Thutha wa kũmũtwara Kiambu athire ekĩrĩtwo ICU-inĩ macini-inĩ.
Hĩndĩ nĩ mwana athiaga kũheo?
Mwana nĩ ahetwo na agatiga gũkũ ge kanini. Ĩĩ.
O mwana ahereirwo kũ?
Mwana aherwo Mama Lucy.
Nĩ gwĩkwo operation?
Nĩ gwĩkwo operation.
Ya mbere?
Ya mbere, ndarĩ ekwo ĩngĩ.
Koguo ĩyo ya kũheo mwana ũyũ nĩyo yarĩ operation yake ya mbere?
Ya mbere.
Na ĩkwo operation ĩyo, hau nĩho thĩna
Hau nĩho thĩna.
Mbere ĩyo nĩ akorwo na thĩna rĩngĩ, mbere ĩyo nĩ akorwo na thĩna atanaheo mwana?
Acha, ndakoragwo na thĩna. Kĩndũ kĩrĩa akoragwo nakĩo rĩ, rĩu mũndũ nĩ anyitagwo nĩ kũrĩo nĩ mũtwe, ũkaigua rĩngĩ wĩna kahoma ũguo, ũkagĩra tũpanado, no ndarĩ akorwo na thĩna ũngĩ.
Nyinyi ndio mmetajwa kwa hiyo video, si nyinyi ndio mmetajwa? Mama Lucy Hospital, provide that hiyo figo mui provide na mlete huyo daktari mwenye aliweza kufanya operation huyu mama. Hizo vitu mbili tunazihitaji. Mama arudishwe figo yake, maisha yake irudi salama, kwa sababu saizi she is suffering because of you, because of your greedy doctors. Mama wenyewe anapitia katika maisha magumu. Shida ni problem kabisa, shida ni problem. So guys, hivyo ndivyo kulivyo, na I think we are supposed to put effort on this, to put effort on this to make sure that huyu mama amepata haki yake na huyu mama maisha yake imerudi vile ilikuwa pale. Hawa watu hawataweza kutumia kukua ya kwamba mtu anaenda kufanyiwa operation kwa hospitali, unapata ya kwamba umeweza kutolewa viungo zingine kwenye tumbo yako, waende wakauza wakapate pesa pale. Ni vibaya sana, tena sana na tena sana. So guys, thank you so much for watching this video. Make sure you share this video, share this video. Kiwezekana share kabisa, hii information iweza kwenda mbali kabisa, and make sure like the video and subscribe to this YouTube channel, and mostly make sure you do what we call ring the notification bell, juu kila time nikiupload video at least utakuwa unaona video na kupata vile mambo inaendelea pale kwenye ground. Thank you so much for watching guys, be much blessed. Remember, it is DMK Favoured TV.